Kulingana na ripoti ya kampuni ya utafiti ya Infotrak iliyotolewa hii leo kuashiria jinsi mwaka 2020 umekuwa, asilimia 95 ya Wakenya waliohojiwa wanasema kuwa mwaka huu umekuwa mgumu. Asilimia 61 wanasema mwaka umekuwa mgumu zaidi, huku asilimia 44 wakisema kuwa wamekabiliwa sana na ukosefu wa fedha.
Indicated that it had been somewhat difficult, and just 5% stated that it had not been difficult, that this year had not been difficult for them and members of their household. So the 5% obviously is a very small, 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 small minority.
Asilimia 18 wanasema kumekuwa na ukosefu wa ajira, huku asilimia 13 wakisema kuwa gharama ya maisha imeenda juu na asilimia 10 wakisema matibabu yamekuwa na changamoto si haba. Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa asilimia 61 wa Kenya wana matumaini kuwa mwaka 2021 utakuwa bora. Asilimia 21 inatumai kuwa uchumi utaboreka, huku asilimia 15 ikitumai kupata chanjo ya virusi vya corona. Asilimia 44 ya waliohojiwa wanasema kuwa kumekuwa na kuyumbayumba kwa hali ya kifedha, huku asilimia 45 wakipoteza ajira au biashara zao kuanguka. Hata hivyo, asilimia 61 wana matumaini kuwa mwaka ujao utakuwa bora zaidi. Dan Kaburu, K24, saa 1.